Shoga, haya za siku.
Safi.
Hatuwasiliani hata simu basi.
Ah, nipo, mambo tu mengi.
Ah, mambo hayo wapi ndugu yangu, hata barabarani huko hatuonani eh?
Ah, unioni tu wewe labda.
Labda mambo yamekuwa mengi. Basi shoga, nikwambie. Na kitu kimenikaa kwenye roho haswa.
Haya, nipe mambo.
Kwanza vipi? Maana nasikia mambo mambo, barua zinakuja unakataa.
Muda huu sasa hivi kuolewa?
Eh. Wewe ulikuwa ukitaka kuolewa wewe? Ah, shoga, unaacha mambo yako wewe. Zimekuja posa, wamekuja watu, wamekuja mashehe, wamekuja matajiri, wamekuja. Lakini nasikia hutaki kuolewa, unataka nini sasa?
Labda mwenye dini.
Aha. Basi mwenye dini shoga yangu umempata. Yuko Elias, unasemaje?
Aliasi huyu mzee wataka?
Ndio huyo huyo mzee wataka. Sasa mbona unacheka, kwani hafai?
Shoga yangu, ndio kunishusha.
Ah, nakushusha vipi? Si mwanaume yule.
Ah, hapana.
Unampiga sopu yule, unamsugua gaga zote za miguu zinatoka, unamweka safi yule, wala mtu hatajua kama alikuwa mzee wa taka. Mwanaume ana busara zake, mwanaume ana dini yake yule. Kwanza unamwona jinsi alivyo. Wewe unasema taka kwa sababu hajaingia ndani. Hebu muingize ndani umweke sawa alafu uone.
Ah, mimi hata sikuelewi.
Ah, shoga, hebu taratibu kwanza mfikirie vizuri.
Kwa pale? Ah, kwa pale.
Mbona mwanaume?
Kwa pale hapana.
Ah, shoga yangu mimi hapana. Mimi tutazidi kuongea kila siku. Mwenyewe nataka niwe shahidi hapa kwenye ndoa nipige vigelegele. Shemeji yangu kaja Elias.